Jamani, naona huruma, umeme umerudi. Wanamuita Alex wa Machejo, mtoto kwa mama akui. Naona kama ngekewa, ngekewa. Maajabu, hayo maajabu, unasema maajabu. Mourinho kufundisha Stars, viazi mtazi, eto kuchezea manyema, vyema mtema. Mimi Alex wa Machejo natazama PTV TZ, ndio habari ya mjini, yani kwa habari moto moto, vyoto mtoto, hapa ndio kwenyewe na wachora. Umeme umerudi, Alex wa Machejo na PTV. Oyo, oyo, umeme umerudi, PTV ndio habari ya mjini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Ni kwamba mwanamuziki bwana Harmonize, Konde Boy huyo bosi wa lebo ya Konde Gang Mwamba tayari ameweka wazi kwamba siku ya tarehe 28 mwezi wa 12, yani wiki ijayo hiyo, anakwenda kukiwasha huko Uganda. Kama mnavyoona kwenye bango hapo linajieleza likionyesha viingilio na sehemu ambayo anakwenda kupiga show, au sio? Lakini baada ya kupost hii picha ama cover la show yake Uganda, kuna caption, yani kitu ambacho amekiandika hapa chini kinalenga moja kwa moja tukio ambalo lilitokea pale nchini Kenya kati ya Diamond Platnumz na mwanamuziki Willy Paul. Sasa Harmonize ameandika hivi, anasema kwamba Uganda team, Uganda team no excuse coming. Kama kuna msanii wenu mkorofi korofi mwambieni kabisa atapigwa. Mambo ni mazito, na kamata natia vibao, show itafanyika then tutakutana polisi. Umeelewa hapo? Yani Harmonize anasema kwamba kama pale Uganda kuna msanii mkorofi korofi, Harmonize atamkamata, atampiga vibao, kisha atapiga show pale fresh, but show ikishaisha wataenda polisi ili kuweza kufanya conclusion kwamba kwa nini huyu msanii ameleta vurugu kama Willy Paul kutoka pale Uganda. Lakini pia Harmonize anasema kwamba hakuna wa kunizuia kuimba, labda mwenyewe rais wa Uganda Kaguta Museveni, very good man, au sio? Tukutane hiyo sehemu ambayo nakuja kupiga show. Lakini natamani mtazamaji nikupeleke moja kwa moja ili uweze kuona comment ambazo ama maoni ambayo mashabiki wameyaandika baada ya Harmonize kusema kwamba tarehe 28 anakwenda kupiga show Uganda. Twende moja kwa moja mtazamaji, nikusomee comment ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wameziandika kuhusu Harmonize kuzungumza hivyo kwamba kama kuna msanii mkorofi korofi Uganda, tafadhali nitamkamata, nitampiga, then tutaenda polisi. Comment hizi hapa ambazo mashabiki wameziandika. Karibu mtazamaji uweze kuzisikia. Comment ya kwanza ya jamaa moja anaitwa Yamo King, ameweka emoji ya fire. Lakini pia kuna comment ya pili, Shafi Brandi, huyu ni comedian, anasema kwamba umeshawatisha wasanii wa huko, kwamba Harmonize ameshawatisha wasanii wa Uganda wakina Jose Chameleone. Lakini pia kuna yule mwanamuziki ambaye alishawahi kuimba ama kufanya ngoma na Harmonize, anaitwa nani yule? Mimi jina limenitoka kidogo. Anyway, lakini pia kuna comment hapa, kuna jamaa anasema kwamba hapa Kenya Tembo ana nafasi yake maalum, kwamba Kenya mwanamuziki Harmonize ana nafasi yake maalum. Haya, kuna huyu jamaa anasema kwamba anaitwa Mido nini nini nini. Haya, lakini pia kuna mwingine huyo hapa anasema kwamba mzee wa kwenda na upepo, kwamba Harmonize ni mzee wa kwenda na upepo. Lakini pia kuna jamaa anasema kwamba anaitwa Fine Boy, anasema kwamba hili dude litawafumua kweli, Halichekagi na wowote, yani kwamba Harmonize huwa hacheki na yoyote. Harmonize anaweza akakutia ngumi anytime. Nadhani siku moja Harmonize alitaka kuzichapa maeneo ya Mbagala za KM na shabiki ambaye ilionekana kama ametumwa upande wa pili na upande wa pili. Lakini pia kuna jamaa anasema kwamba Konde hataki mambo kama ya Kenya. Harmonize hataki mambo kama ya Kenya ya kina Willy Paul na wasanii wengine. Lakini pia haya, kuna jamaa moja huyu hapa anasema kwamba anaitwa Shalo Asla. Shalo Asla anasema kwamba kumbe kweli William alimzuia Sadala. Haya, kuna comment nyingine jamaa anasema kwamba nungunungu kwa Kiingereza anaitwaje? Nungunungu in English anaitwaje? Haya, lakini pia kuna jamaa moja anasema anaitwa Official Prince Charming, ameweka emoji za fire. Lakini pia kuna jamaa anasema kwamba IMG Mond anasema kwamba ukitaka kujua Harmonize sasa hivi sio poa kabisa, angalia hizo interest hapo chini. Haya, kuna mwingine anasema kwamba anaitwa Mary Vitenge, ameweka emoji za fire. Haya, Riri Mauridi ameweka emoji za fire. Isaac Charles ameweka, anasema kwamba njoo, anasema kwamba ngoja inyeshe, kwamba tutaona alichozungumza Harmonize ni cha kweli ama miaisho. Kuna mwingine anasema anaitwa Gonzi ameweka, anasema kwamba twaja, akaweka emoji za fire. Kuna mwingine anasema kwamba Wise Boy Msafi ameweka emoji za kucheka kuhusu Harmonize kuzungumza hiyo kauli kwamba mimi sio wa mchezo mchezo. Lakini pia kuna jamaa mmoja anasema kwamba anyway, mwingine anasema kwamba njoo Kenya huku twakuachia Steve Simple Boy. Haya, kuna mwingine anasema kwamba jeshi, emoji za kucheka na mikono juu. Mwingine huyu hapa anasema kwamba Omi Kiss anasema kwamba gang gang. Wazee wa gang gang. Haya, mwingine anaitwa Magero King. Huyu bwana ameweka emoji za kucheka na amemtagi Willy Paul Msafi. Haya, mwingine huyu Nasri anasema kwamba Harmonize naomba tiketi nije kaka, nachoka TV yangu inapasuka, mambo ni mazito. Mwingine anasema kwamba anaitwa Maila wa Afrika anasema kwamba Bombo Kla. Mwingine anasema kwamba call me Jeshi Konde Boy number 1 barista huyo wenge. Haya, mwingine anasema kwamba usisahau, mambo ni mazito. Haya, mwingine anasema kwamba anaitwa Miriam anasema kwamba watakupiga hadi urefuke siku hiyo hiyo. Rajabu ushavuta zako, kwamba mwamba kashapiga cha Arusha nini fresh, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba okay, tutaona. Haya, emoji za kucheka, emoji za love, emoji za fire. Mwingine kwamba anasema kwamba hiyo currency ni ya nchi gani? Haya, mwingine anasema kwamba umeandika kwa uchungu sana. Emoji za kucheka ni nyingi, za fire ni nyingi. Mwingine anasema kwamba aje atatukuta mjini, tumeshatulia pale tunakusubiri. Mwingine anasema kwamba kiwake baba bombo kra, emoji za fire. Mwingine anasema kwamba another banger, bombo kra, emoji za fire. Hii ndo maana halisi ya sicheki na wowote, mambo ni mazito. Mwingine akasema kwamba hii kiburi ulitoa Kenya, si ndio? Haya, mambo ni mazito mtazamaji. Kama mnavyoona kwenye bango hapo, Harmonize anaenda kukiwasha Uganda tarehe 28 na ameandika hapo juu hiyo caption kwamba hataki mchezo, yasije yakatokea ya kule Kenya, au sio? Mambo ni mazito kweli kweli mtazamaji. Anyway.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.